Rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza kabisa ningeanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad.
Ningeomba kwanza nikariri shairi langu alafu ndio tutaendelea na makumbusho. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina la Rahamani na Muhammadi amini, naanza kwa madhumuni, kwa machungu na kulia, Huseni mwana wa Ali kauawa kikatili, kauawa kikatili. Siku hizi za Ashura twazitaja kila mara, kwa kubwa mno hasara maadui walotia. Huseni mwana wa Ali kauawa kikatili, kauawa kikatili. Twakumbuka siku hizi za vilio na huzuni ya kuuawa Huseni mjukuu wa Nabia. Huseni mwana wa Ali kauawa kikatili, kauawa kikatili. Wallahi tunakatika, machozi yamiminika, mitilizi inashuka, hatuna budi kulia. Huseni mwana wa Ali kauawa kikatili, kauawa kikatili. Huseni kudhulumiwa, kwa machungu kuliwa, kanyimwa maji kupewa, yeye na wake dhuria. Huseni mwana wa Ali kauawa kikatili, kauawa kikatili. Hata watoto wachanga wasisite kuwanyonga, kwa mishale kuwadunga na maji kuwazuia. Huseni mwana wa Ali kauawa kikatili, kauawa kikatili. Wakamchinja Huseni bila kite na imani, mjukuu wa Amini pasina kuzingatia. Huseni Tumefika kikomoni, tushukuru Manani, atupe nyingi imani ya dini kusimamia. Huseni mwana Ali, kauawa kikatili, kauawa kikatili. Mlioko hadhirani, amina itikieni, Rabbi atie auni, dini kuipigania. Huseni mwana Ali, kauawa kikatili, kauawa kikatili. Huseni mwana Ali, kauawa kikatili, kauawa kikatili. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muhammadin wa ali Muhammad salawat. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa habibi qulubina Abul Qasim Muhammad. Allahumma
Allahumma
tukiwa katika Ashara Zainabia, yani tuko katika maombolezo bado baada ya familia ya kina Imam Hussein kuuawa kikatili katika sehemu ya Karbala.
Zile switi wamezifunga switi ya hii Aha.
Tuko tena kukumbushana, kwani mafundisho yanatuambia wadhakir fa inna dhikra tanfaul mu'minin, kumbusha huenda ukumbusho utawafaa waumini. Mwenyezi Mungu yuatuambia ndani ya kitabu chake kitukufu, baada audhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wala tahsabanna alladhina kutilu fi sabilillahi amwata bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun. Sadaqallahul aliyyul azim. Wala usiwadhani wale waliouawa katika njia ya Mwenyezi Mungu kuwa ni wafu maiti, bali wahai wanaruzukiwa kwa Mola wao. Ni akina nani hao ambao wamefariki au wameuawa lakini bado wako hai mbele ya Mwenyezi Mungu wanaruzukiwa? Bila shaka si wengine bali ni wale ambao waliuliwa katika kupigania dini yake Mwenyezi Mungu mtukufu. Wanafurahia aliyowapa Mwenyezi Mungu kwa fadhila zake na wanashangilia wale ambao hawajajiunga nao, walio nyuma yao wako ulimwenguni bado hawajafa, ya kwamba haitakuwa hofu juu yao wala hawatahuzunika. Walio nyuma yao wenye wako duniani bado hawajafa, bila shaka ni sisi ambao tuko hai. Tunaambiwaje? Ya kwamba haitakuwa hofu juu yao wala hawatahuzunika, kwamba hatutakuwa na hofu wala hatutahuzunika sisi ambaye tumeamini na bado tuko hai, kwamba hatutahuzunika wala hatutakuwa na hofu kule ambako tunaenda. Ni kumaanisha nini? Kumaanisha kwamba yale ambayo tunayaamini sisi ndio tumetajwa, sisi ndio tumeamini. Tumeamini nani? Tumeamini Mwenyezi Mungu, tukaamini malaika wake Mwenyezi Mungu, tukaamini vitabu vyake Mwenyezi Mungu, tukaamini vile vile pia mitume wake Mwenyezi Mungu, tukaamini pia ile siku ya Kiyama, vile vile tukaamini zipo nguvu zake Mwenyezi Mungu ambazo zinaendesha ulimwengu mzima. Sisi ndio wenye tumeamini. Kwa hiyo tunaambiwa nini? Tunaambiwa kwamba tusihofu, tusihofu.
Haitakuwa hofu juu yao wala hawatahuzunika. Yaani hatutakuwa na hofu wala hatutahuzunika kule ambako tunaenda. Tunaenda katika mahali ambapo ni pazuri, ni mahali pema. Kwa nini? Tumemwamini Mwenyezi Mungu na tukatenda yale ambayo Mwenyezi Mungu ametuamrisha, yakiwemo swala. Mwenyezi Mungu ametuamrisha tuswali, kufunga Mwenyezi Mungu ametuamrisha tufanye nini? Tufunge, kutoa zaka, kutoa sadaka, kwenda kuhiji. Kwa hiyo sisi ambaye tumeamini ndio tunaelezewa ama tunapewa habari kwamba tusiwe na hofu kule ambako tunaenda, wenzetu tayari wametangulia. Lakini ili tusiwe na hofu kabisa, ni kitu gani ambacho sisi tunapaswa tufanye hapa duniani? Wakati Mwenyezi Mungu yatuambia wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, kwamba lengo la sisi kuwa hapa duniani ni kumwabudu Mwenyezi Mungu, ili ile hofu ituondokee kabisa kabisa. Ndugu zangu katika imani, tumwabuduni Mwenyezi Mungu, tumwabuduni Mwenyezi Mungu na wala tusimshirikishe, tukaenda kinyume na mafundisho yake Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, lengo la sisi kuumbwa hapa duniani, ndugu zangu katika imani, lengo la sisi kuumbwa ni kumwabudu Mwenyezi Mungu. Sasa wewe kama muumini mahali ulipo, unapaswa ujiulize, lengo lako umelitekeleza leo hii? Umeamka alfajiri ukapata kuswali raka mbili za salatu subuhi. Haya, wakati wa swala ya adhuhuri umeweza kuswali raka nne za adhuhuri pamoja na raka nne za al-asir. Japokuwa kipindi cha al-asir bado kipo, lakini umetekeleza ama umeweka nia kwamba utaswali swalatul asr. Swalatul maghrib bila shaka ndio hiyo inakaribia. Umeweka nia kwamba wewe uko tayari kuisimamisha pamoja na swala ya isha. Na ukiwa ushaweka nia hizo, basi wewe unatekeleza malengo ya wewe kuwa hapa duniani. Lakini endapo uko tu hapa lakini haujaswali swala subuhi, haujaswali swala dhuhuri, al-asr haujaswali ama hautaswali, haufikirii pia kuswali swalatul maghrib pamoja na swalatul isha, jiulize ndugu yangu katika imani, lengo la wewe kuwa hapa duniani ni lipi? Lengo la wewe kuwa hapa duniani ni lipi wakati hautekelezi yale malengo ambayo Mwenyezi Mungu amekuleta kwayo? Kwa hiyo ningeomba kujihimiza pamoja na kuwahimiza ndugu zangu katika imani, tufuateni lile lengo ambalo Mwenyezi Mungu ametuumbia. Wakaulizwa wasioswali ama wataulizwa wasioswali, ma salakakum fi saqar, ma salakakum fi saqar, ni kipi kilichokupelekeni motoni? Hiyo ni siku ya Kiyama. Wataulizwa ni kipi kilichokupelekeni motoni? Wale wasioswali watajibu nini? Watasema ya kwamba hatukuwa miongoni mwa waliokuwa wakisali, sisi hatukuwa tukiswali, ndio maanake tuko motoni. Kwa hiyo inatumaanisha nini? Inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba swala ni njia mojawapo ya kujiepusha wewe na moto wa Jahannam. Kwa hiyo ningewahimiza ndugu zangu katika imani pamoja na kuhimiza nafsi yangu juu ya kutekeleza ibada ya swala. Mafundisho vile vile yanatuambia ya kwamba bila shaka sala ikisaliwa vilivyo humzuilia huyo mwenye kusali na mambo machafu na maovu. Wewe ukitekeleza swala ipaswavyo, ushike udhu wako vizuri, uwe umezingatia tohara, ukisimamisha swala na imani moja, inakufanya wewe ujiepushe na yale maovu. Yako maovu mengi ambayo huwa pengine kwa bahati mbaya tunajipata tunayatenda, lakini wewe ukizingatia na hino swala, basi ninakuhakikishia ndugu yangu katika imani, yale maovu utakuwa unajiepusha kwayo. Kabla sijamaliza, ningeomba Niwatafsirie neno moja nalo ni al-ihsan. Ni nini maana ya al-ihsan? Ihsan. Ihsan inamaanisha kumwabudu Mwenyezi Mungu kana kwamba unamuona. Kumwabudu Mwenyezi Mungu kana kwamba unamuona.